Zuchu awashiwa moto na aliyekuwa mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah. Bwana Zuchu ameweza kuwashiwa moto kweli kweli huko kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Bwana Aaliyah huyu ni mwanadada ambaye ashakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na aliweza kudai kwamba aliweza kupata naye mtoto. Manake Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz wawili hawa wana mtoto wa pamoja, japokuwa hakuweza kumweka public yule mtoto, lakini aliweza kusema kwamba kipindi yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz waliweza kufanikiwa kupata mtoto huyu ambaye aliweza kumzungumzia kwamba yeye na Diamond Platnumz wana mtoto. Sasa Zuchu bwana aliweza kumuongelea vibaya huyu mwanadada kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukiona kwenye maisha yake ya ndoa kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Bwana aliweza kuandika ujumbe kupitia Instagram page yake na kuweza kumsema vibaya sana huyu mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya. Bwana Aaliyah anasemekana kwamba alikuwa anampigia Diamond Platnumz simu za mara kwa mara, anamtumia meseji, anamtumia picha zake za kumshawishi Diamond Platnumz, anamtumia video, kitu ambacho Bibi Zuhura aliweza kushuhudia vile vitu vyote ambavyo mwanadada huyu alikuwa akivifanya kwa mume wake, kitu ambacho Bibi Zuhura hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Ndio maana akaamua kushare kupitia Instagram page yake na kuweza kumzungumzia huyu mwanadada kwamba naomba uache kumtafuta mume wangu, picha zako ambazo unamtumia, video calls zako naweza kuziona, hizo message zako ambazo unachati naye naweza kuziona, naomba uache kumsumbua mume wangu. Huyu ni mume wangu wa ndoa kabisa ambaye nimeweza kufunga naye ndoa, nina halali naye, naomba uache kumsumbua, hamwezi kurudiana hata siku moja, naomba uangalie maisha yako. Ndicho ambacho Bibi Zuhura aliweza kuandika kupitia Instagram page yake. Na ifahamike kwamba Zuchu bwana kwa hivi sasa ni mjamzito, ana mimba ya Diamond Platnumz, ndio maana amekuwa na wivu sana. Tumeweza kushuhudia vitu vingi sana ambavyo amekuwa akifanya kwenye maisha yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, ikionyesha dhahiri kabisa Zuchu ana wivu wa hali ya juu. Tuliweza kushuhudia vile ambavyo aliweza kufuata Diamond Platnumz akawa ameenda kufanya recording session pale kwa S2kizzy, pale Pluto Studio za Pluto za S2kizzy pale aliweza kumfuata huko, ghafla tu akamwibukia studio bila taarifa yoyote, ili basi aweze kushuhudia kitu gani ambacho kinaendelea huko, kwa sababu alikuwa na wasiwasi na mume wake, pengine ameenda studio huko, pengine ana vitu vyake ambavyo amefuata huko, lakini sio kwa ajili ya kurekodi, kwa ajili ndio maana aliweza kumfuata huko. Ni dhahiri kabisa na wivu wa hali ya juu juu ya mume wake huyu. Sasa baada ya kuona zile video ambazo alikuwa akitumiwa na ex wake, akaona zile calls, zile message, zile picha, akashindwa kuvumilia kile kitu, ndio maana akaamua kushare kupitia Instagram page yake na kuweza kuandika ujumbe mzito kama onyo hivi kwa huyu mwanadada ambaye amekuwa akifanya hichi kitu kwa mume wake na kusema kwamba naomba uniachie mume wangu, huyu ni mume wangu, message zako nimeziona, simu zako, calls zako, picha zako ambazo unamtumia mume wangu bwana nimeziona, unamtumia vitu, unamfanyia vitu ambavyo vitamfanya ashawishike kurudiana na wewe, lakini naomba uachane naye kabisa, huwezi kufanikiwa kufanya hicho kitu kwa sababu mimi ni mke wake halali kabisa wa ndoa, tumeweza kufunga naye ndoa, kwa hiyo huyu ni mume wangu, nina uhalali naye. Ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kuandika kupitia Instagram page yake. Sasa mwanadada huyu Aaliyah ambaye alikuwa akimtumia Diamond Platnumz hizo message, hizo picha, akiwa anampigia mara kwa mara ili basi waweze kurudiana, hajapendezwa na ujumbe ambao Zuchu aliweza kufanyaje kuandika kupitia Instagram page yake, kwa sababu Zuchu alikuwa na uwezo wa kumtafuta yule mwanadada na kusema kwamba calls zako nimeziona, picha zako ambazo unamtumia mume wangu nimeweza kuziona, naomba uache mara moja, message zako naziona, naomba uache mara moja kumtafuta mume wangu. Alikuwa na huo uwezo, lakini kwenda kuanika public kwenye mtandao wa kijamii sio kwamba jambo la kiungwana sana, ni jambo ambalo kimsingi kama kiubinadamu hajafanya fresh kabisa, ameweza kukosea. Ndio maana ndugu yetu huyu Aaliyah, japokuwa alikuwa akimtafuta mume wa mtu, ndio alikuwa na makosa, lakini ameweza kukwazika kutokana na vile ambavyo ameweza kuanikwa, kitu gani ambacho ameweza kuanikwa hadharani na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake pamoja na Diamond Platnumz, kitu ambacho hajaweza kupendezwa nacho hata kidogo. Sasa ameweza kumtamkia kauli ambazo sio nzuri sana Bibi Zuhura, ameweza kumtukana, ameweza kumtamkia kauli za dharau, za matusi, vitu kama hivyo. Ameweza kumwambia kwamba wewe mwanamke, naomba unikome, naomba uendelee na maisha yako kwanza. Wewe mwanamume wako mwenyewe hata simpendi, yeye tu anajishobokesha mimi, ananitafuta tafuta, sio kwamba mimi ndo namtaka, yeye ndo anajishobokesha tu, anataka turudiane, lakini mimi sio kwamba ndo namsumbua, hapana. Na wewe mwenyewe kwanza haupendi huko kwenye ndoa yako, tunafahamu hivyo kwamba haupendi, uliweza kung'ang'ania tu hiyo ndoa uweze kufunga naye ndoa, lakini ukweli ni kwamba hakupendi hata kidogo. Ndio maana hata hiyo ndoa iliweza kufanyika kisirisiri, hakuweza kuweka public kwa sababu hakupenda. Angekuwa anakupenda pengine angeweza kuweka sherehe kwa sababu hela ipo, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu hakupendi. Ndio maana akaamua kukuoa kwa siri siri, penzi lenu ni kama la kamfichamo hivi. Ndivyo ambavyo aliweza kuandika huyo mwanadada kwamba unajipendekeza tu, hata upendwi hata kidogo, hiyo ndoa yako bwana na itavunjika tu, ipo siku tu, mimi nakwapia. Ndicho ambacho mwanadada huyu aliweza kuandika kupitia Instagram page yake huku kwamba Mtaachana tu. Kwanza wewe hata haupendwi na mume wako hata kidogo, umejing'ang'aniza tu ili basi uwe naye kwenye mahusiano, lakini ukweli ni kwamba hakupendi. Angekuwa anakupenda hata asingekuwa anajibu meseji zangu, calls zangu asingekuwa anapokea, au angekuwa pengine ameniblock. Siwezi kusema pengine ataniblock kwa sababu na mtoto naye, lakini angekuwa hata meseji zangu ambazo za mahaba na nini angekuwa pengine hajibu, laiti angekuwa anakupenda kwa dhati wewe hapo. Kwa hiyo Diamond Platnumz hakupendi, nafahamu hicho kitu, ndio maana umeweza kujing'ang'aniza sana muda mrefu, lakini ipo siku tu mtaachana. Ndicho ambacho mwanadada huyu ameweza kuandika kwamba mtaachana tu kama ambavyo nilifanyaje, niweza kuachwa mimi bwana. Ndivyo mwanadada huyu ameweza kuandika huko kupitia Instagram page yake kama majibu, kama kuweza kurudisha mashambulizi kwa Bibi Zuhura kutokana na vile ambavyo ameweza kuandika ujumbe wa kumchafua, ujumbe ya kumwanika hadharani aibu huyu mwanadada huyu ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah, ambaye anasema kwamba ni ex wa Diamond Platnumz, waliweza kupata naye mtoto wa pamoja kipindi cha nyuma. Bwana, mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Usisahau kuacha comment yako, lakini kusubscribe usisahau, bonyeza neno limeandikwa subscribe hapo kisha alama ya kengele, utakuta neno limeandikwa all. Ukifanya hivyo utakuwa umeshakuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itopo leo, kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time. Bye bye.